Ebana, bado tuko mtaani tukiwa tunaendelea kuzungumza na mashabiki kama ilivyo kawaida. Tumeshahama kwenye mtaa ambao tuliokuwepo mwanzoni na hivi sasa tuko Soweto ya chini, mtaa wa viwanda ndo tupo kwa hivi sasa, na bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini pia Young Africans kwenda kwenye hatua inayofuata, Singida Black Star kwenda kwenye hatua inayofuata pamoja na timu ile ya Azam FC katika michuano ya CAF. Story kubwa ni namna ambavyo Young Africans wanavyocheza na namna ambavyo Simba wanavyocheza. Ukweli ni kwamba wanacheza hovyo. Ukweli ni kwamba wanacheza vibaya mno. Je, mashabiki wao pia wanasemaje? Yabidi pia tuwasikilize hapa na kuweza kujua maoni yao. Kule ambako tulikotoka wamezungumza na kukiri kwamba kweli timu hazichezi vizuri. Je, hawa na wenyewe pia wana maono tofauti ama la? Lazima pia tuzungumze nao na tuweze kujua kile ambacho kinaendelea. Eric Keman, bado nipo mtaani kwako kwa hivi sasa. Mambo vipi ndugu yangu?
Asi kama kaa unyama ni mwingi fresh.
Uko poa kabisa? Mambo ni swadakta.
Mambo ni sadakta, Mungu anabariki kiasi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Asi naitwa Haruna au almaarufu kwa jina la Hugo Maplani, mtoto wa Babi Zola Boys.
Haruna kama Haruna. Ndugu yangu, tumeona timu zimefanya vizuri, zimefanikiwa kufuzu. Maana kwamba tunasema kile ambacho kilichokuwa kinahitajika tumefanikiwa kwa timu zote Tanzania.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Simba, Yanga klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho Azam pamoja na Singida Black Star. Pengine kwa upande wako, namna ambavyo hizi timu zinavyocheza na namna ambavyo unavyoijua michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakuonyesha dalili kwamba mbeleni kuna mambo mazuri yanakuja?
Kiukweli mimi kwa upande wangu mimi nataka nilizungumzie swala langu kwanza mimi.
Swala lako wewe, leta jambo.
Kwanza swala langu kama mimi.
Wewe ni swala lipi unataka kuzungumza hapa, Watanzania wakujue kwanza?
Mimi bana, swala langu mimi ni shabiki wa Yanga kwanza na ni shabiki wa football.
Yes.
Yaani nalizungumzia hapa, nataka nizungumzie swala la ushabiki wa mpira na ushabiki wa klabu.
Yeah.
Klabu yangu mimi ya Yanga ina madhaifu kidogo tu ambayo nikiyatizama. Madhaifu yangu yote ninayapeleka kwa kocha. Ya, nikianza kwa upande wa kocha namna anavyoweka mfumo wake katika kwanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, yani mfumo wake ni kama vile ni kitu ambacho hakieleweki.
Yeah.
Anaweza kaja hivi, anaweza kaja hivi, anaweza kaja hivi. Kwa sometime hiyo inaweza ikakugharimu hiyo, kwa sababu unakuwa una kitu ambacho kinakuelewa, yani kinaeleweka. Yaani kama ni ncha hautumii ncha moja ambayo unasema nikifanya hivi nafanya kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande mmoja naona kama kocha sometime ananilostisha, lakini kuna kitu
Kwa maana kwamba unaona kwamba kocha hafai endani na Young Africans.
siwezi kusema hivyo, naweza nikasema labda kikosi kinamuelemea.
Au bado anajitafuta?
Yani kikosi kinamuelemea kwa upande mmoja. Kwa mfano kama nafasi ya Khalid Aucho pale, nafasi ambayo naiona iko wazi, lakini vipi unaifix kama hamna mbadala?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kocha anabidi afikirie zaidi zaidi zaidi.
Sasa wewe unaona kwamba kocha afanyaje hapo ambapo unaona pana tatizo la eneo la Khalid Aucho?
Hapo kwa upande wangu mimi ni yeye namna gani anavyo akachezesha wachezaji wake, si ndivyo? Yaani namna gani huyu aanze, huyu abaki, huyu aanze. Kama anaanza na Dudumbia niweke, kama anaanza na Kante ni uhakika, kama anaanza na Azizi unafanya hivyo. Lakini ile umemwanza Kibwana na unamwacha nani dogo huyu wa ametoka Simba juzi kati huyu nani?
Mohamed Hussein.
Achana na Mohamed Hussein, anaitwa nani?
Israel Patrick Mwenda.
Unamwacha nje.
Yeah.
Kibwana unaweza mcheza dakika 90 mechi kama zile au vipi bana? Lakini namna vile anavyofanya kikubwa, watu wengi wanatazama matokeo, lakini mimi naangalia
Lakini si ndo anafanya vizuri, kila mchezaji apate nafasi, kila mchezaji ajihisi yuko katika timu ambayo anapewa nafasi.
ni sawa. Sijakataa, sio kila chakula kinafaa kuliwa.
Yeah.
Yani kuna vyakula vingine ukila vinaweza vikakuletea mambo mengine tena, maluato kila saa. Kwa hiyo sio kila matokeo unaona ni matokeo ni mazuri. Kwa upande wangu mimi siridhishwi na yale matokeo, siridhishwi na kikosi kizima cha Yanga kwa namna vile ambavyo kinapangwa.
Kocha hajapoteza mechi hata moja, lakini kumbuka ameshinda mechi zote hadi za kirafiki ambazo amecheza.
Kupoteza si shida.
Huoni kwamba hii ni ishara nzuri kwa Young Africans?
Kwa upande mmoja naweza nikasema ni sawa.
Kwenye dabi mtu kapasuka pia vile vile, huku kwenye ligi ya mabingwa watu wanapasuka.
Ni sawa.
Ndugu yangu, kwani unataka nini?
Kwa upande wangu mimi nataka kikosi kilichokuwa bora.
Yeah.
Yaani kuna ule ushindi ambao unashinda kwamba mimi nimeshinda. Kuna ile kwa mfano kama msimu jana au vipi bana, unashinda mechi lakini Unashinda huku unamfundisha mtu game.
Yeah.
Lakini this time unashinda kwa sababu unashinda. Unajua kuna ile sometime ukubwa wa timu unakubeba. Kwa hiyo tunachokitumia sisi, yani ukubwa wa timu unabeba. Kwa mfano ukiangalia mechi ya
Yani mchezaji mmoja mmoja ndo anaamua mechi.
Anaamua mechi. Kwa mfano kama Pacome akiingia, mbadala Pacome ni nani? Hali mbadala Pacome akiwepo, uone anachokifanya. Combination yake ni nini? Kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Boeli,
Aziz Ki ameshaondoka.
No, Aziz Ki nani? Mzize.
Celestine Ecua yuko pia.
Kuna Celestine Ecua, wote kama hao ukiweka partnership yao ni nini yani? Combination yao ni nini hapo mbele? Kwa hiyo kidogo inaweza kuwa changamoto. Yeye kama kocha atengeneze partnership ya wachezaji ambao waliokuwepo. Unajua wachezaji nao wanakuwa na ile partnership yao bana, mimi nikicheza na fulani, kwa mfano kama Clement Mzize ukimwangalia akicheza na Pacome, oh, kuna unyama unafanyika. Mwangalie Dumbe anapoanza au anapoingia katika, mara mingi kocha anamtumia katika kipindi cha pili. Lakini ukiangalia anavyoingia, kwamba the way anacheza mpira wake, unaona kabisa kuna namna kitu kimebadilika. Unasikia? Kuna Azizi Andambwile akiingia kabisa unaona kabisa kuna namna kitu kimebadilika. This time namuona mpaka Baka anaanza nje. Ile kuonyesha mabeki kuanzia Jobu, kuanzia Baka, Mwamnyeto unaipoteza.
Mwamnyeto.
Kuna mechi kama angalia kama ile mechi ya dabi ile iliyoisha. Unaangalia kabisa ile combination ya ile mabeki backline nzima kwamba inakuwa haina ile communication ambayo inastahili. Kwa sababu gani? Leo ameanza huyu, kesho ameanza huyu, kesho ameanza huyu. Tengeneza combination ya wachezaji kwanza.
Kwa maana kwamba mnataka kujua first 11 ya kocha Romain Folz kwanza.
Hiyo ndio point. Hiyo ndio point. Mimi kama mimi
Si ndio anajitafuta, lakini mechi za kwanza anaangalia ni yupi ambaye anaweza kaenda naye.
ile ni Ile ni professional kocha. Huwezi kusema unajitafuta katika timu kubwa. Yaani timu kubwa hazinaga ile kutafuta. Si ndivyo? Kwa mfano mtu kama Dube. Dube hii ni kama msimu wake wa pili, si ndivyo? Ni msimu wake wa pili kama sikatai.
Msimu wa pili, yeah.
Lakini Dube anapewa nafasi nyingi kuliko hata Clement Mzize kama unaangalia. Lakini Dube kwa upande wangu mimi, dakika ya 70 anatakiwa aanze. Dakika ngapi?
Ya 70.
Dakika ya 70.
Ndio aingie au ndo atoke?
Ndio aingie. Yaani ndio aingie.
Ndio aingie. Kwa nini aingie dakika 70?
Kama unaelewa. Unaangalia, yani kama tunasema zile pilipili, kuna pilipili inakuwasha wanga, ina wenge yani, inawaya hivi inaacha.
Kwa hiyo sasa hivi wananchi hamna furaha kutokana na namna ambavyo timu inacheza.
Kwa upande mmoja furaha huwa inakuja na kutoweka. Yanga tumezaliwa kushinda. Kwa hiyo vyovyote vile tutashinda, lakini tunashindaje?
Hapo ndo shida inapoanzia.
Yani hiyo ndo point yangu, lakini si kushinda ni uhakika. Hata kama kuletea dabi kesho, si ni uhakika. Yani kushinda ni uhakika. Hilo swala lilipo. Ndugu yangu sana najua pale.
Jina la Yanga tu kuisha.
Yani kushinda daima mbele, yani nyuma hapo ndo mwiko sasa. Kushinda ni uhakika. Kwa hiyo
vipi hao watani unaonaje ndugu yangu?
Watani. Watani bana, ile timu bana, ile timu bana. Ile timu ina masiara. Mimi naweza kusema ina masiara kwa sababu gani? Kila mchezaji mmoja mmoja, unaona kuna kitu kunaitwa ile sifa ya mchezaji katika uwanja mmoja mmoja. Yani kuna ile, kwa mfano kama kocha juzi kaondoka, hana hata wiki, huwezi kuniambia kwamba timu imekuwa affected kwa wiki moja au siku kadhaa hizi. Au sio bana? Lakini kuna ile sifa ya mchezaji, kuna Hawa, si kuna nani ule Soa, kuna Elie Mpanzu, kuna yani unaangalia nani ambaye anaweza kaisaidia timu.
Elie Mpanzu, Neo Maema,
Ni vipi watu wamejiandaa, psychology yao ni nini, spirit yao ni nini katika timu. Kwa hiyo mimi naona kama hata mechi ya jana ukiangalia, yani kila mtu anafanya kile kitu ambacho angalia kama Dese Mkola, kuna pasa alimpasia jana Awazi. Alimpasa Hawa. Yaani ilikuwa na option mbili. Yeye afanye, maana Hawa ameshatoka kwenye game kwa sababu ameshakosa kama game mbili, kama goli mbili. Kwa hiyo unaangalia ile psychology ya mchezaji kwamba huyu akosa kama anali mbili na nini akipati. Unaweza ukafanya wewe akamaliza. Kwa hiyo mimi naona kama bado wana timu nzuri ila wana masiara, watachosha makocha. Morocco atakonda wewe. Morocco atakonda wewe.
Kaka vipi?
Wapi?
Uko poa?
Niko poa.
Mbona jamaa anasema kwamba safari hii utakonda ndugu yangu?
Morocco atakonda.
Mimi siwezi kukonda. Mimi siwezi kukonda.
Timu yako inacheza ovyo.
Timu inacheza ovyo kwa sababu, lakini wachezaji wako vizuri. Sawa.
Unaitwa nani kwanza wa Tanzania wakujue?
Mimi naitwa Charles Makamba.
Umemsikia mwamba hapa namna anavyozungumza?
Mwamba nimemsikia. Nimemsikia vizuri kwamba shida la Simba, Simba ina wachezaji wazuri, sawa. Shida ni kocha saizi. Ushaelewa? Uwezi ukaenda kumchukua kocha ndani ya siku 4. Sawa. Kocha mwenyewe wa timu ya taifa. Unakuja kumpa timu kama Simba, timu kubwa. Sawa. Alafu kwamba atengeneze timu ndani ya siku 4. Tunadanganyana hiyo.
Kwa hiyo wewe unakubali na namna ambavyo mmecheza.
Yani kwamba ilibidi kwamba tucheze vile kwa sababu hatuna mtu sahihi. Mwalimu, ushaelewa?
Yeah.
Yani sasa kama hiyo, yani umeenda kununua ng'ombe alafu Leo unamgea majani, kesho unampeleka katika mnada. Wewe unafikiria hata nani kashanenepa hiyo?
Kocha amewakimbia, pengine ameona kuna janja janja ambayo ipo kwa upande wa viongozi. Nyinyi kama mashabiki ili mmelichukuliaje?
Hilo kama mimi kwamba naweza nikasema
hapo kidogo umejikuna kichwa.
Ngoja kwa Tatizo lipo kwa sababu gani?
Tatizo hilo.
Haiwezekani kwamba kocha mnaanza kusajili naye. Mnaenda katika season. Season. Sawa. Mnacheza nani mechi nani ya Simba Day, mko naye. Sawa. Yaani ghafla tu mtu anakuambia naondoka. Kwamba hapo lazima Yaani kwamba hapo kuna tatizo katika ndani ya uongozi.
kuna tatizo liko hapo ndani.
Kwa sababu gani haiwezekani kwa maana hiyo kwamba mtu umeanza naye safari, umesajili naye, sawa, kila kitu kwamba nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Ushenielewa? Umeona? Afu mwisho wa siku yani ghafla binvu tu anakuambia mimi naondoka. Umeona? Hapo lazima kwanza tujiulize.
Sasa ili pira hogo, pira gimbi ambalo tunaloliona kwa hivi sasa, tatizo ni kuondoka kwa Davis Fadlu ama ndo timu yenu ilivyo? Manake sasa hivi mnacheza pira ovyo kweli kweli.
Ili pira gimbi saizi hapa sio nani, kwa sababu hatuna mwalimu.
Kwa tatizo ni kocha.
Yaani tatizo kocha. Mimi naamini kwamba akija kocha. Akija kocha sasa hivi Simba kuna watu.
Lakini kocha amesema kwamba mnahitaji X factor, moja kati ya mchezaji mkubwa mwenye uwezo wa kuamua mechi, bado hakuna pale.
Sawa,
kocha, kwa mujibu wa kocha aliondoka.
Unajua siku zote anayejua anajua. Sawa. Anayejua anajua. Watu wanakuambiaje mkulima huwa hachagui jembe. Ushaelewa? Wale wale akija kocha anayejua wote ishangaa Simba.
Kwa hiyo msimu huu pengine inaweza ikawa pia ni majanga ama ni furaha kwenu pia.
Mimi naamini kwamba
manake tayari mmeshaanza kukosa taji la kwanza kabisa ngao ya jamii.
Hiyo sana
na yule yule ambaye anayekuonea mara zote.
Yaani hiyo sahani wewe sikutie nani? Yaani hiyo sahani ya pilau wewe sikutie. Yaani sikutie yani kimuemue. Ushenielewa? Si unataka makombe.
Ngoja nisikilize
kwanza.
Nataka nikupe jambo, sikiliza. Kitu kimoja ambacho hujakijua kwenye football kuko hivi kwamba Fadlu kaondoka, si ndivyo? Almost hana wiki. Kwa mimi kwa takwimu ambazo nimehesabu toka mechi ya mlicheza away kule, si ndivyo? Na mechi ya juzi ya jana, si ndivyo? Hamna wiki moja. Tusema hamna wiki. Huwezi kuniambia Morocco kama kikosi jana alichokipanga hakina tofauti na kocha ambacho anakipanga Fadlu. Yaani ni utofauti mchache sana. Kitu kimoja nataka ukielewe, mtani nisikilize mtani, nisikilize.
Ngoja mimi nataka nikujibu.
Acha hasira, acha hasira za jana tutazimaliza.
Ngoja kwanza, mimi hapa sina hasira. Sina hasira. Ngoja mimi nataka kutoka na mawazo ya nani? Ya kocha huyu mpya. Ushaelewa? Hatuwezi kutoka na mawazo ya Fadlu. Fadlu kashaondoka. Hakuna timu ya design hiyo. Ushaelewa? Kwamba mwalimu atakavyokuja atakuja na mbinu yake, hamtacheza kama Fadlu. Ushaelewa?
Jana Kamkubwa, jana mimi nataka nihesabu.
Hakuna kitu kama hicho.
Jana umekosa goli ngapi?
Haijalishi kukosa kupo.
Nataka nikutizame, tunaongea kwa fact kwamba jana umekosa goli ngapi?
Haijalishi kama tumekosa ngapi. Tulichohitaji sisi ni ushindi wa kutoka.
Sikiliza, shabiki yote wa Simba, si ndivyo? Kama unajua mpira, spirit ya wachezaji sawa haipo. Mchezaji mmoja mmoja kama Elie Mpanzu, Elie Mpanzu kwenye mechi kubwa mimi simuonagi. Si ndivyo? Ahoua kidogo ni mchezaji ambaye kidogo mimi nampa sifa zangu, japo jana ameniangusha, lakini ni mchezaji ambaye mimi nampa sifa zangu kama shabiki wa Yanga, si ndivyo? Jezi yangu utaiprint Ahoua. Si kama unaelewa. Kwa sababu Yule anaweza kuamua mechi, sio kina Desi Mkwala, sio kina Budu, kina nani, wote mimi bado sijaona, lakini kuna kina Selemani Mwalimu au kina bado sijaona ile spirit ya mchezaji, mtu ameingia labda kama ni substitute ameingia.
Neno. Kuna nyundo moja jana nao umeiona, nafikiri kaanza jana.
Hakuna wakina Soa, kina hao wote machachari.
Kuna nyundo moja jana bwa mdogo mmoja.
Spirit ya wachezaji wao kama wao
Hawajamuona bwa mdogo.
Morris Abraham.
Mwambie nyundo mimi namwambia kwamba umemuona.
Yes, Ni sawa, sijakata. Mtampoteza.
Hatuwezi kumpoteza. Ndio kama vile.
Bwana Eric, bwana watampoteza ile spirit yake kuja. Mjua katika wachezaji ambao wana spirit pale Simba, sawa? Kwa upande wangu mimi wa kwanza ni Kapombe. Si ndivyo? Unataka ninacheza ni game tough, kama unacheza game kabisa, mimi nataka matokeo, napambania timu. Kuna Kapombe, sawa? Kuna Hua, kuna Agem yule nani Morrison, si ndivyo? Morris. Kuna nani mwingine? Hao watatu ambao mimi naona kwangu na Kibu Dennis. Japo hapati nafasi, lakini wachezaji wangu ambao naona kabisa hawa wanaweza wakanipa kitu.
Kibu Dennis wanaanza tu jana tunafikiri.
Ni spirit ya wachezaji wenu. Kwa mfano kama mimi ninachokuambia mimi ni ile combination ya wachezaji, kocha ambao anataka kutumia, yani aanze naye, nani amwache.
Nafikiri ni jana tu.
Ndio kitu kidogo tu, ndio maana pengo la Khalid Aucho linaonekana sana, kwa sababu leo umemwanzisha huyu, kesho umemwanzisha huyu, hujui first level yako ni ipi.
Kwa hiyo Khalid Aucho anapaswa kurudi Young Africans.
Yaani kwa upande mwingine anatakiwa aje amfue udogo anashika nafasi yake ambaye ni mrithi wake. Mimi hiyo sikatai.
Kwa hiyo Moussa Balla Conte usajili mkubwa, kelele nyingi, hamna kitu.
Sio kwamba hamna kitu.
Nilimuuliza ndugu yangu wakati tunaangalia mechi juzi hiyo.
Yaani sio kwamba
Nilimuuliza nikamwambia mchezaji karibia wa B huyo.
Yanga ni chuo cha mpira.
Nani kakudanganya?
Yanga ni chuo cha mpira.
Mshapigwa mara ngapi nye? Mshapigwa mara ngapi nye?
Kikubwa ni kwamba msi mkapigana ehe.
Akupigana tupigana hapa hoja tu.
Yanga ni chuo cha mpira. Musa, si ndio? Kaka Musa, popote ulipo kama unanisikia, unanisikia nadhani. So pambana kile kitu ambacho ulikifanya. Either anasema baada ya msimu, si ndivyo unasema dirisha dogo. Engineer Hersi tunakuomba sehemu tuletee bana Khalid Aucho au Musa kabla ya msimu huu hujaisha, yani hata nusu msimu, onyesha kitu ambacho kinastahili kwamba wewe ni mrithi bora wa nani? Khalid Aucho. Ndicho ambacho mimi nakitaka.
Bana sawa, shukrani ndugu yangu. Sasa Mwamba, hatima yako msimu huu ipoje? Manake ndo kwanza umeuanza msimu, umeshakosa ngao ya jamii na Mwamba anaendelea kujipigia kama kawaida, huoni ni yale yale.
Mwaka huu nafikiri kwamba yani kwamba ndugu yangu ili unihukumu kwanza nipate mwalimu. Ushaelewa? Kwa sababu sasa hivi kama watoto yatima unajua.
Mmeachika.
Yani kama watoto yatima, baba hamna mama hamna pale. Ushaelewa?
Kama mtu ameachwa na mpenzi wake.
Yani kama baba kakimbia familia. Ushaelewa?
Ndicho alichokifanya Davis Fadlu.
Ushaelewa?
Kwa hiyo mtu ambaye amefanyia roho mbaya ni Davis Fadlu.
Mimi nafikiri kwamba uongozi hawakuwa makini. Ushaelewa? Mimi nafikiri kwamba uongozi haukuwa makini kwa sababu gani? Haiwezekani kwamba mtu mnaanza naye, mnasajili matakwa yake, afu dakika za mwishoni kwamba mtu anaondoka tu from nowhere. Mimi nafikiri katika mikataba nao kungekuwepo na vipengele vigumu.
Penyenye ambayo niko nayo kwa hivi sasa, kuna kocha anaenda pale kwenye benchi la ufundi, japo atakuwa kocha mkuu. Anaitwa Ahmad Ali, kocha wa JKT Tanzania. Kuna penyenye zipo anahusishwa kutua pale, lakini pia kuna penyenye ya kocha mkubwa ambaye ni Miguel Gamondi amekuwa akihusishwa. Vipi kama hawa makocha akitua pale mitaa Msimbazi, unaona kuna mwangaza, pengine chochote kinaweza kabadilika?
Mimi bwana, kwa mtazamo wangu, kwa makocha unaniambia bado kwa mtazamo wangu jinsi ninavyo,
Kwa Miguel Gamondi bado ndani ya kikosi cha Young Africans.
Mi bado
ndani ya kikosi cha Simba kenda.
Mi bado sijamuamini. Kwa sababu gani? Hata ile timu aliikuta Yanga, nafikiri aliandaa nani.
Lakini unaona anavyofanya vitu kwenye kikosi cha Singida Black Star, tayari wamewapa CECAFA Kagame Cup, tayari mechi zote hapa tunaona akishinda, akashinda mechi takriban 7 sasa.
Ile timu ni saizi yake. Unajua unapohitaji Simba, Simba ni timu kubwa yenye pressure kubwa. Ushaelewa? Kwamba kumbuka Simba saizi tuna pressure muda mrefu hatujapata mataji. Ushaelewa? Kwa hiyo anatakiwa umlete mwalimu sahihi. Ushaelewa?
Sasa mwalimu gani huyu ambaye atakayeelewa Simba kwamba hivi sasa ina pressure, badala ya kuona kwamba huyu ambaye anaijua vizuri Simba, anaijua Young Africans, analijua vizuri soka la Tanzania, labda kidogo ndo anaweza akaimili kishindo.
Mimi nafikiri kwamba Magoli kwa vile yupo pale, nafikiri angetafuta kocha sahihi kwamba anajua kwamba Simba saizi wanataka kitu gani. Ushaelewa? Simba wanataka kitu gani? Ushaelewa? Kwa sababu Simba tuna muda mrefu kuhusu swala la ubingwa. Umeona Tuna ukame.
na ukame.
Yani kama katika kabati pale Yani kama katika kabati pale kuna vumbi sasa.
makombe.
Ushaelewa? Kwa hiyo tunataka tutoe vumbi.
Mmeafanyaje makombe anawakimbia tu?
Kuna kipindi nao au umesahau miaka 4 yao au umesahau unajua nani wakwambia kuimba kupokelezana hiyo. Kwamba wanakwambia hata kwa mchawi tunaenda kuzika. Kwa hiyo zamu yetu vile vile. Ushaelewa?
Brother naona naye amekimbia kidogo.
Ase Dula, njoo mwanangu, mimi ambacho nataka niseme kwa msimu huu ambacho utakachonizidi na kusifia katika jezi.
Njoo hapa brother tuzungumze kidogo.
Katika msimu huu mwanangu, ambacho utakachonizidi mimi, sawa? Wewe utanizidi jezi na kupongeza katika hilo mtani. Utanizidi jezi peke yake, jezi ya Simba msimu huu. Alhamdulillah, ase mmepiga mwingi saluti. Yani mimi kwangu
kwa mwamba amekubali kwamba jezi za Simba kwa msimu huu kali.
Lakini vitu vingine mimi nitajipigia.
Wanakuambia jezi za kuscan.
Muelekeze.
Mimi sina Niko poa.
Ndugu yangu uko poa? Unaitwa nani mzee wangu?
Abduli
Abdul, shabiki wa Young Africans, ulivyokuja tu unaonekana.
Ndio.
Wazee wana jezi za kuscan.
Jezi zao upande wa jezi kweli ni nzuri sana. Lakini Upande wangu mimi sina la kuongea, ni mitano tena, kawaida yetu. Mtani kama duka.
Kwa ni mitano tena.
Mitano tena, mtani kama duka
Unabeba tena kombe.
Atakuja.
Kabisa. Yaani mtani kama duka.
Ila ndugu yangu mimi nakupa tahadhari tu.
Sipomuingisha nani anamuingisha?
Sasa hivi unacheza pira hovyo kweli kweli, yani kiasi ya kwamba kwenye ligi kuu mkikutana hapo, kwa namna ambavyo nilivyoona mabwana walivyocheza na nyie ile ngao ya jamii kwenye ligi kuu Tanzania bara, msipokuwa makini pengine wanaweza wakaanzia hapo.
Ndio. Hamna, hawawezi. Kwa sababu mipango ya, yani tuseme mipango ya mwalimu waga ni tofauti tofauti. Unavyoona tunavyocheza leo, tunavyocheza kesho inatofautiana. Kama tulivyocheza nao kwenye ngao ya jamii, tulivyokuja kucheza kwenye ligi na tulivyocheza klabu bingwa ni vitu vitatu tofauti. Kwa mwalimu kila siku ana mipango tofauti tofauti.
Tuondoe Tuondoe yale masiara masiara. Namna ambavyo timu inacheza kwa hivi sasa, wewe unaridhika? Matokeo ndio mnapata matokeo ambayo ni mazuri, lakini wewe unaridhika?
Kiukweli kiupande wangu mimi siriziki, hapo ni tatizo.
Hapo ndo tatizo hapo.
Siriziki.
Hapo ni pagumu.
Hapo ni pagumu kweli.
Nini sasa kifanyike?
Siriziki.
Maanake dalili ya mvua ni mawingu.
Ndio.
Inaweza ikanyesha muda wote mkashangaa mambo yamekwenda kombo.
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, mwalimu inabidi akae chini na uongozi wake kiujumla, waweze kuangalia timu jinsi inavyoenda na upangaji wa kikosi, kwa sababu mwalimu bado hajapata kikosi cha kwanza. Ndo ninavyoona bado hajapata kikosi cha kwanza kabisa. Ndo maana unaona timu bado kwenye mgogoro mgogoro ule wa kucheza, bado hawajaelewana tuseme. Kwa hiyo anatakiwa akae chini ajue kabisa kikosi cha kwanza, aidha wale waliokuwepo mwanzo waanze na wageni waongezewe baadhi kwenye kile, kama pengo la Khalid Aucho, pengo la Azizi Ki, tushaona Doumbia pale anafaa. Lakini kwa Khalid Aucho pale mimi naona bado, lakini ajaribu kuchezesha wale waliokuwepo, Mudathir na Duke Abuya kwanza.
Inawezekana mambo yakajipa.
Inawezekana Inawezekana.
Hata Musa naye sio mbaya. Musa, mimi naamini kile ambacho mimi before nimesema kwamba ile partnership ya wachezaji haitengeneze yaani urafiki wa wachezaji, yani kuna ule undugu wa wachezaji. Mimi nikiwa na Mzize au mimi nikiwa na Dube nakupa jambo, yani nakupa jambo muda wote, mimi nakupa jambo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tunakuagiza kocha ase, sio swala dogo, yani tunaomba kaa chini, tengeneza kikosi chako, first 11 tunataka tuione.
Bana, mimi niwaambie shukrani sana. Hakikisheni mnaifuatilia Gift Online TV pale YouTube muweze kuona haya mambo, hii kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale YouTube. Unaandika tu Gift Online TV na hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata mengi ya kimichezo zaidi.
Hamna noma.
Una cha kumalizia?
Cha kumalizia, mimi napenda nimwambie mtani wangu pale, mtani mitano tena, mitano tena.
Hamna cha mitano.
Wananchi, wananchi hao.
Yaani mimi nishamwambiaje? Yaani nishamwambiaje? Wewe subiri mwalimu atue. Wale watu pale kuna watu mwaka huu Simba.
Mimi naomba
Amna.
Mimi namwambia
nikwambie mwalimu atue, mwalimu atue ni ndege. Kila mwalimu anakuja mnafukuza.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unasikia?
Sikamleta mchezaji.
Mwalimu wa madrasa anaga huruma.
Sawa, sawa, sawa.
Usiona Musa anapofundisha ustazi, anakutia wewe mpaka miguuni ujue.
Ushaambiwaje? Ushaambiwaje?
Mwalimu usiona mwalimu wa madrasa anapofundisha, achekage na kima. Muda unatiwa kwenzi wewe. Kwa mimi nakutia tu. Kama kutulia.
Sasa sio mwalimu wa darasa.
Alifu moja moja.
Wewe si ututishe. Kwa sababu gani? Hata ile ngao ya jamii wewe ulikuwa chupuchupu, ulikuwa wote kila kitu ulikuwa. Ni sasa kama jana Arsenal tungepoteza.
Chazi, mimi yale matamanio.
Ushaelewa?
We mwambie tu.
Arsenal jana tungepoteza, tungekuwa na kila kitu.
Ngoja nikwambie mtani, ilikuwa chupu chupu lakini haikuwa, si ndio?
Ushaelewa?
Haikuwa.
Silozi
Haiwezekani,
Unatamanishwa.
Mwando.
haiwezekani.
Kuna ile kitu inaitwa, kuna ile kitu unatamanishwa uje kwenye mfumo tu.
Ah, wapi wewe? Wewe umezuia dakika 45 zote.
Shida sio kuzuia, shida si ngao.
Sio kama unajua tu.
Oya.
Bana, mimi niwaambieni nitakuja tena wakati mwingine na asanteni sana, si ndio? Okay, mtazamaji wa Gift Online TV, nilikuwa maeneo ya Soweto ya chini, mtaa wa Kiwanda, tukiwa tunazungumza na mashabiki hapa na umeweza kusikia tambo zao vizuri. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Hakikisha una subscribe channel yetu. Bye bye.